Niangalie macho yangu. Umegundua nini? Unahisi kuna chembe ya uga kwenye mboni ya macho yangu? I'm bad girl. Popote utakapoiona hii sura, kaa mbali na mimi. Pisha.
Anajikuta nani labda? Okay, fine. Muda utaongea. I gonna show you. Naitwa Mzidole. Zela miuno mgando. Unosogojo mix bayasi. Na washagali akateleza.
Ehe. Bila shaka utakuwa na taarifa za muhimu sana.
Nakosaje kiongozi wangu? Unadhani ningeweza kuja ofisini na kutaka tukazungumzie pembeni? Ha?
Nalijua hilo. Na ndio maana nikasema bila shaka utakuwa na taarifa za muhimu sana. Ehe. Ni taarifa zipi hizo?
Bosi bwana, kwa uchunguzi wangu wa kina inaonyesha kabisa Zungu anashirikiana na Maina. Yani kiufupi Zungu anafanya kazi na polisi. Sasa hapa bosi wangu, umakini unahitajika, maana muda wowote kuanzia sasa anaweza akawachoma.
Kwa nini unasema hivyo? Na ni kitu gani hasa umekiona kutoka kwao?
Hapo bosi hamna cha kwa nini. Siku zote mimi taarifa zangu zinakuwa zimenyooka kama mchele wa basmati. Yaani umewekwa kwenye kisinia pale. Nyama nyama kidogo za kuku, mayai na rosti zito kama tope. Kwa hiyo ni wewe bosi wangu kuniamini, kunipa imani au kusubiria tukio. Ni wewe bosi. Nakuachia.
Tukio? Una maana gani?
Namaanisha siku akitimiza kile ambacho nataka kukifanya.
Sawa. Lakini unaweza kuwa na details zozote zile za msingi sana ambazo zinaweza zikanifanya mimi nikuamini?
Detail bosi, zipo za kutosha. Nifuate.
Simu yako imenishtua sana na maelezo yake hayajanyooka. Unaweza kunielezea kwa upana?
Mkuu, Maina alinitumia SMS na kudai kwamba yupo kwenye mtego mbaya na mkali sana. Hivyo alikuwa anahitaji msaada wa ziada.
SMS yake imeeleza kwa ufupi hivyo. Umejaribu kumpigia?
Nilijaribu kufanya hivyo mara kadhaa, lakini simu yangu haikupokelewa. Na baadaye alinitumia SMS na kudai kwamba hawezi kuzungumza, labda kwa kuchati.
Sawa. Jaribu kuwa karibu na simu yako ili kupata taarifa kwa urahisi. Lakini pia wasiliana na askari wa mtaa, tunaweza tukapata jambo lolote.
Sawa, nitafanya hivyo.
Vipi? Bado utakuwa una haja ya kukuthibitishia kama ulivyokuwa unataka mwanzo? Na hii nyumba unaifahamu? Yaani namaanisha kati ya Zungu na Maina nani anaishi hapo?
Yeah. Hiyo nyumba naifahamu. Hapo anaishi Zungu hapo.
Lakini bado sijajua nini hasa wamekuja kufanya hapa.
Kiongozi, yaani kwa taarifa zote zile nilizokufikishia bado unaendelea kujiuliza swali la ajabu kama hilo eh?
Aise. Yule dada sidhani kama hata anaiba ya kike se. Yaani sijawahi kukutana na mwanamke wa aina ile hata siku moja toka nakuwa kwenye maisha yangu.
Unamzungumzia dada yupi huyo?
Ah. Wewe unadhani kuna dada gani mwingine zaidi yule mwanamke ambaye aliwahi kunifanyia mimi tukio akajifanya amekufa na akataka kukufanyia na wewe? Ni nani mwingine?
Kwa hiyo ulitaka bato naye au?
Oh, si matatizo hayo ndugu yangu. Mimi nitake bato na mtu kama yule. Mimi nilikuwa nimekutana naye juzi kati tu hapo. Nilikuwa namuuliza zangu tu kwa wema. Eh? Nilikuwa nataka nimuulize dada kwa nini ulinifanyia matukio kama yale? Eh. Alichonijibu sasa. Ah.
Mzidole, yule demu ni kauzu vibaya mno. Yaani kikwambia kauzu kauzu. Alafu yule demu kuja katika maisha yetu imekuwa funzo kubwa sana nikatuachia.
Funzo. Funzo gani ambalo wewe amekuachia kwenye maisha yako?
Kwanza siwezi kumwamini mtu yoyote kabisa katika maisha yangu. Alafu inapaswa tusimkaribishe mtu yoyote tusiyemfahamu.
Hapo sasa nimekuelewa. Nimekuelewa sana Tashi. Ila unajua bora mimi kuliko wewe ndugu yangu. Unajua wewe umekutwa kwenye masuala ya uhuni. Kwa hiyo ni uhuni wako ndio ulikupeleka mpaka ukapata matatizo.
Mzidole, matatizo yanampata mtu yoyote yule. Yaani Mungu akishaamua kukupa matatizo, basi jua atakukuta. Mimi sikufanya kusudi Mzidole, ila imenikuta. Tatizo lolote linapokukuta sehemu yoyote, mahali yoyote, jua litakupata tu. Kwa nini ulikuwa muoni? Na mbona sasa limekupata?
Kweli. Hapo umeongea. Yaani katika siku ambazo umeongea kwenye maisha yako leo umeongea. Na nimekuelewa vizuri sana. Ila yule dada kikweli sijawahi kukutana na mwanamke wa aina ile hata siku moja.
Yule ni nyoka, ani nyoka lokisiri. Ani anakung'ata, afu unaona kabisa unakufa mtu yule pale, anashindwa kupata msaada. Ndio asili ya yule mwanamke.
Kama tusipokuwa makini, kuna namna tunaweza kujikuta tumeingia kwenye matatizo makubwa sana. Na ukiachana na hilo, kuna mmoja kati yetu anashirikiana na hao maafisa wa polisi. Sasa sijui kwa nini na sijui lengo lake hasa ni nini.
Hilo mimi nilishuku mapema sana. Na ndio maana siku za hapa karibuni kila tukitaka kupiga dili linafeli. Kutakuwa kuna sehemu kuna shida bosi. Maana kiukweli mimi mpaka kichwa kinaniuma, sielewi.
Ipo hivyo. Lakini kila mmoja anatakiwa achukue jukumu la kujitafakari yeye mwenyewe na afikirie kwa umakini sana. Siku nikija kugundua kuwa yeye ndio anashirikiana na hao maafisa wa polisi, hivi anajua ni adhabu gani atatoa?
Bosi, mimi nadhani kikao kama hichi ingetupasa wote tuwepo. Je, unahisi ni sahihi kukizungumzia ikiwa Zungu hayupo?
Kwangu sioni kama kuna shida, kwa sababu kwa hatua tuliyofikia nimekuwa na mashaka na kila mmoja wenu humu ndani, na sijui shida imeanzia wapi.
hali ya kuwa kila mmoja anapata mshahara wake tena kwa wakati sahihi.
Bosi, mimi nilikuwa na kawazo. Kwa nini kupitia hicho chanzo chako usifanye uchunguzi wa kimya kimya? Basi ukishampata huyo msaliti wako, yani apewe adhabu ambayo anaendana nayo, yani maisha yake yote akikaga anafikiria. Kiukweli anatuchanganya, yani tunaumiza vichwa kwa mtu mmoja. Kweli kabisa bosi.
Kila mmoja aende akaendelea majukumu yake, lakini mkae mkijua nipo kazini kufuatilia kwa umakini sana kitu gani kinaendelea.
Zungu, naishi pale kwenye ile nyumba.
Una uhakika na hiyo nyumba ulionionyesha?
Sasa nitakuonyesha sehemu ambayo siishi.
Sasa kama ni hapo, si bora tungeenda tu. Kwa nini tuishie hapa njiani sasa?
Hamna shida, tunaweza kwenda.
Maina.
Vipi?
Njoo. Sawa. Hamna shida. Mimi nimekuamini. Na wakati mwingine nikihitaji kufika kabisa nyumbani kwako, basi nitakujulisha.
Inaonekana hauniamini hata kidogo.
Hamna, nakuamini. Lakini mimi na wewe si tayari tushakuwa wapenzi.
Haina shida, kwa kuwa wewe ndio umeamua iwe hivyo.
Ina maana ya kwamba unanikubalia kwa sababu mimi ndo nimeamua tuwe kwenye mahusiano?
Ukweli ndio huo Zungu. Kiukweli sikuwahi kufikiria kabisa kuwa kwenye mahusiano.
Au labda pengine mimi sio aina ya mwanaume ambaye wewe unahitaji.
Hapana. Ni vile tu sikupanga kuingia kwenye mahusiano. Kwa hivyo ninaweza nikawa na wewe kwenye mahusiano lakini bado nisikupende.
Maina bwana, kuhusu hilo swala kunipenda wewe niachie mimi. Kwa sababu ni kawaida sana mwanaume kumfundisha mwanamke namna ya kupenda. Kwa hiyo hilo liko chini yangu.
Sawa, haina shida.
Toto lazima nimpate huyo.
Mi nipo tu mjini na kazi yangu mimi ni umbea na kutoa taarifa bila hata kuambiwa. Unaweza ukaniita paparazi wa kishua.
Basi sawa, unatakiwa kuwa makini sana kwa usalama wako, maana taarifa unazotoa ni za watu wa kawaida na watu hatari. Sawa?
Nimekuelewa kiongozi.
Basi haina shida, unaweza enda.
Ipo hivyo. Sasa sijajua mle ndani yetu ni nani polisi na ni nani ambaye anashirikiana nao na lengo lake sijajua ni nini.
Sasa kama haijajulikana, alafu pia mmelijadili ofisini na wewe pia unaongea, au hisi kama pengine unaweza ukawa unaongea na mtu mhusika, pengine labda naweza nikajipanga.
Bwana Zungu, unajua wewe mimi nakuamini sana, huwezi fanya hivyo. Ila mle ndani kuna mtu namshuku na uhakika kabisa atakuwa ni yeye.
Ni nani huyo?
Vizuri. Na kwa maelezo yao wamepanga kufanya lini?
Nadhani itakuwa ni leo jioni saa 10. Na kama nilivyokuambia, huenda tayari wameshaanza kunishuku. Na mpaka sasa hawajanipa taarifa ya hicho kikao wao kama wao.
Basi sawa, wasiliana na Afande Kakoso na afande wa mtaa, na ikiwezekana hilo lifanyike leo leo. Hakikisha unatambua sehemu kitakapofanyikia hicho kikao.
Sawa mkuu.
Tuwabane misha za ma street bad girls tujuane, wananita mwasi, sina wasi, ongela PC, acha kudisi, wananita nani?
Kuanzia leo hii ndio itakuwa ofisi yetu mpya, na kule hatutatakiwa kuonekana tena. Lakini nimefanya hivi kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu.
Ni sawa bosi. Unahisi kuhama ile ofisi ya kule ikiwa wale watu bado na washuku, bado tupo nao kazini, eh? Hii unaiona hii inasaidia chochote bosi wangu?
Nalijua hilo, ila nimeona nianze na hili kwanza la kuhama ofisi. Na nyinyi mkiwa kama watu wangu wa karibu, nimeona muwe watu wa awali kupafahamu hapa. Lakini Mwasi, Njenje, nimefanya uchunguzi wangu wa kina sana na nimegundua nyinyi ni moja kati ya watu ambao mnanifaa sana mimi.
Bosi, nini kinafuata baada ya kuwa na mashaka juu ya wenzetu? Na ukizingatia tuna muda mrefu sana kazi zimesimama, ila mahitaji ya pesa kwetu hayajasimama. Hii imekaaje?
Usijali kuhusu hilo. Nilizungumza na Sengo, akanambia kuwa leo kuna kazi ya msingi sana tunatakiwa tuifanye. Kwa hiyo atakavyonipa taarifa, inatakiwa tufike haraka sana kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Sawa bosi, ngoja nikamwangalia nako.
Samani, nilikuwa na shida ya kuongea na kiongozi.
Wewe nani kakuelekeza kama leo tutakuwa hapa?
Ah, bwana. Mimi tena mzee wa minuso, mzee wa taarifa, yaani muwe sehemu mimi nisijue. Acha masiara, nilikuwa naomba nafasi ya kuongea na kiongozi
Toshi lolo nilintakana kangwele.
mwenyewe bwana.
Bosi, nimekakuta kasengo kako getini pale, kamesema kana shida na wewe.
Mruhusu aingie. Kuna kazi nilimpatia aifanye. Huenda akawa amerudi na majibu sasa. Kwa hiyo mwambie aingie tu.
Bosi, ulimwelekeza Sengo kama leo tutakuwa hapa?
Hapana. Mruhusu aingie.
Sawa bosi, ngoja nikakalete basi, haina shida.
Sisi ni maafisa polisi, tuongoze waliko wapuuzi wenzio.
Naitwa Inspector Sengo, kitengo maalum cha upelelezi. Nadhani mnajua kwamba najua mipango yenu yote na mambo yenu pia.
Na kwa namna hiyo, kuanzia hivi sasa mko chini ya ulinzi. Mnatakiwa mfike kituoni na mtii sheria bila shuruti.
Maina, nakushukuru sana kwa kupenya na kufanya nao kazi bila wao kujua wewe ni nani. Japokuwa hatua ya mwisho walikushuku. Kiongozi, leo ni siku mbaya sana kwako, maana tutaondoka na wewe kwenda kukufundisha namna ya kutii sheria na kuheshimu pia.
Hongera sana kwa kuweza kuicheza pati yako vizuri, maana ulijifanya kwamba haujuani na hawa watu, lakini pia ukajiona mjanja sana na kuniibia milioni 3 bila kujua kwamba ule ni mtego.
Yo. Yo. Basi tujuane, tunaosakamane, wanaobonga bonga masnitch tuwabane, misha za ma street bad girls tujuane, wananita mwasi, sina wasi, ongela PC, acha kudisi, wananita nani?
Bad girl, bad girl.
Sema tena, yani mimi ni nani?
Bad girl, bad girl. Bad girl, bad girl.
Sema tena, wananita mwasi,
Bad girl, bad girl. Bad girl, bad girl.
sema tena.
Bad girl, bad